BMP TV Professional Update.
Bwana, uendeleaje ndugu mtazamaji na msikivu wa BMP TV Online? Mara tena ni System Kone Mike, tunazidi kuwakilisha vyema kabisa uwanja huu hapa wa BMP TV Online. Leo ni siku nyingine tena, bado tunazidi kuchanja mbuga kama kawaida. Mbele yako ukiona ni vazi za shuleni, kwa hiyo tumeona si vema tuweze kuwasogeza nao pia tupige nao mastori moja mbili tatu, kwa sababu ni siku chache tu hapa wameweza kutamatisha ya mitihani yao ya kitaifa. Kwa hiyo tutapiga nao mastori kama mwanzo hadi mwisho ufahamu mengi zaidi. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Shwari.
Shwari.
Bwana, endaje?
Fresh.
Nyama.
Yeah.
Unaitwa nani vile bro?
Mimi naitwa Ulonja.
Ulonja.
Yeah.
Ndio jina la mtaani au ni jina tu vile la shuleni?
Amna, ndo jina langu halisi.
Jina lako halisi.
Yeah.
Na vipi, una majina mengi au ni hilo moja?
Mimi nina jina hilo moja, afu kuna jina ile la halisi la familia ndo Kashindi. Yaani kwa kifupi mimi naitwa Ulonja Kashindi.
Okay, asante sana. Kama wana BMP TV Online tumeweza kukusogeza japokuwa tumekutana na wewe hivi ya, nafikiri mmetamatisha mitihani ya kitaifa. Vipi, una lipi kwanza la kuongea kuhusu mtihani ulivyopita mpaka sasa hivi unavyojihisi wewe?
Ndio, kwa upande wangu mimi labda niseme kwanza asante kwa Mungu, maana mtihani una mambo mengi, mtihani una matukio mengi. Niseme asante kwa sababu mtihani umepita salama. Tunamshukuru Mungu tulifanya vizuri na natumaini kila kitu kitakuwa vizuri. Yeah.
Wewe hivi unasomea section gani?
Nani pedagogy.
Pedagogy ndio ambao wewe upo. Pedagogy ndo mtazamaji, ni mambo yale ya walimu kushika chaki au sio? Hivi ni nini ambacho kilichoweza kusukuma wewe na ukapendelea kwenda huko pedagogy?
Mimi labda niseme kwa upande wangu ndoto yangu kubwa kabisa mimi ni kuwa mwalimu. Ya, kwa kitu kikubwa kilichonipeleka mimi kwenye ile section ya pedagogy ni kwenda kuwa mwalimu. Ya, na mimi niwafundishe wengine wanaokuja kesho.
Wanaokuja kesho.
Ya.
Na mmojawapo ya nia yako kubwa ni kufundisha wanaokuja kesho. Hapo ni vizuri sometime. Na vipi kwenye masomo yako ulivyoanza darasa la 3 mpaka kufika hivi darasa la 6, hivi ni changamoto zipi ambazo wewe umeziona kwenye shule ambazo hata wewe naye kesho kutwa ukiwa mwalimu ukasimama mbele ya wengine ya ujaribu kupeleka watu wengine kivipi? Maana changamoto ulizoziona wewe kupitia wanafunzi wenzako kama nyie hivyo na hata pia kwa walimu, nini ambacho wewe ulichokiona kuwa ni changamoto kubwa sana ambayo inayosumbua kiupande mwingine?
Ya, mimi labda niseme changamoto ambayo inasumbua hapa kwetu kambini Nyarugusu ni ile tu watoto wengi hawataki kusoma. Ya. Unakuta mtoto anaenda shuleni lakini anakuwa hana nia ya kusoma, lakini wengine wanakuwa na nia ya kusoma. Unakuta sometimes mwanafunzi anafika shuleni anakuwa hana ile maono ya juu kwa sababu ya masomo yake. Anafika pale anasumbua wenzake, anafika pale anafanya mambo ambayo sio stahili. Lakini mimi labda ni advice, ni washauri wenzangu ya kwamba ukifika shule basi focus. Ya focus kwa sababu bado upo chini sana, upo primary na secondaire, basi unatakiwa ujitahidi ufike kama nilivyofika mimi na kuhitimu kama nilivyohitimu mimi. Ya.
Asante sana. Bado hujazungumzia kabisa changamoto za walimu, ndizo ambazo mimi nimelenga zaidi, kwa sababu wewe ni mtu ambaye unatarajia kuwa ni future teacher. Kwa kama ni future teacher, kuna zile changamoto ambazo wewe umeziona kwa walimu na ambazo inabidi wewe uzikwepe namna ambazo utazikwepa punde ukiwa mwalimu. Hivi ni changamoto zipi ambazo wewe uliziona kwa upande wa walimu mpaka hapa ambako umefikia leo hii kwenye kidato hichi cha 6?
Ya, kulingana na changamoto kubwa ambayo ipo hapa kempu Nyarugusu ni kwamba sometimes walimu wanakuwa wanajiweka karibu sana na wanafunzi, yani mazoea yale ya kupitiliza ya. Kwa unakuta yale mazoea ya kupitiliza yanasababisha hadi wanafunzi kumkosea mwalimu anapokuwa darasani. Na sio makosa tu yale ya kawaida kama mwanafunzi, lakini kuna kwa makosa mengine ambao wanafunzi hawastahili kuyafanya, lakini wanayafanya kwa sababu ya ukaribu na walimu. Kwa hiyo mimi labda nishauri walimu ambao wametufundisha na ambao bado wanatamani kuingia, basi wajaribu kuwa makini sana wanapofundisha wanafunzi, kwa sababu sio kila mwanafunzi ambaye anafuata kuchukua chochote, kuchukua elimu, bali wengine wanafika pale kwa sababu kusumbua walimu na kufanya vurugu shuleni. Kwa hiyo kikubwa ni walimu wajitume, ya wazidi kupambania watoto wao hapa kempu, tuzidi kuwa na elimu iliyo bora zaidi ya.
Okay. Wilonja kama Wilonja, future teacher ambaye sasa hivi tunategemea kuwa siku zijazo uweze kuweka watoto wetu chini na wewe pia. Hivi tupatie vitu vitano ambavyo wewe unategemea kuwa siku zijazo uweze ukavifanya kwa hali ambazo wewe uliziona kipindi ambapo uko shule na ukasema kuwa mimi hali hii hata niwe mwalimu siwezi nikafanya hali kama na hii. Hali tano ambazo wewe unazozifahamu, au kama zitakuwa ni kwa uchache au ziwe nyingi kifupi.
Ya, mimi kwa upande wangu naweza nikajieleza tano au tatu kulingana na maono yangu ya kesho nitakapokuwa mwalimu. Ni kwamba kwa upande wangu mimi cha kwanza Nitajitahidi sana niwafundishe watoto kwa juhudi zote kama nilivyofundishwa mimi. Ya, kwa sababu walimu wengi walijitoa kwa sababu yetu, na sisi pia tunatamani kesho tuje tujitoe kwa ajili ya watoto wanaokuja kesho. Ya. Kingine cha pili ambacho tutajitahidi sisi walimu ni kuzidi kuwahimiza watoto kwenye elimu, kwa sababu mtoto kama yupo kwenye elimu anategemea kesho kesho kutwa alete chochote ili mwalimu uweze kumvusha darasa lingine. Lakini kwa upande wetu sisi tunaokuja basi tutajitahidi na tutafocus kuangalia namna gani watoto watakuwa wanapata kwa akili zao binafsi.
Hapo hivyo unaongelea rushwa.
Ya, naongelea rushwa ya. Kwa sababu utani wa rushwa umekuwa mwingi sana hapa kempu ya, na sio vizuri wanafunzi kuwa tunapita kwenye hiyo design, lakini kwa upande wetu sisi tutajitahidi namna kukomesha hicho kitu. Na hapa kempu sio walimu wote ambao wanahitaji hivyo, baadhi ya walimu wanahitaji hivyo na wengine kabisa hawataki. Akitaka kusaidia na kusaidia kwa moyo wake mwenyewe, kwa kuona unavyojituma, unavyojitolea kishule, lakini sio rushwa ya.
Asante sana. Mimi hapa kwenye jezi yako hii kuna herufi ambazo mimi nimeziona. Vipi unaweza ukatufungulia hiyo ambayo kwa maana ambayo unaifahamu wewe kama wewe?
Ya, hii hapa bwana inaitwa IDP. Ya, IDP ni kwa Kifaransa inaitwa Union de Développement Pédagogique. Ya. Ya, hii inaonyesha tu umoja wa shule letu na umoja wa nchi yetu, kwa sababu ukiangalia hapa kuna nembo ambayo inaonyesha nchi yetu ya Kongo ya. Yaani ni kifupi tu inahusiana na masuala ya umoja ya. Ya.
Ndo vile sasa mkaamua kuweka hivi.
Kuweka hivi.
Nini maana ya nyinyi kuweka hivi na mkaona kuwa mjiweke hivi kwa nini?
Ya, tulitaka kuweka hivi kwa sababu kitu cha kwanza ni kutambulisha eneo letu tunaosomea shule lile la Lycée de la Paix. Kitu cha pili ni kuonesha ushirikiano na umoja na nchi yetu ilivyo kubwa zaidi. Tukaamua acha tuweke chapa hapa ili tuwe tunatambulika kama Wakongo ambao wanasomea section ya pedagogy ya.
Asante sana. Vipi kwenye mitihani hii ambayo mmetoka kutamatisha hapa hivi punde? Vipi maono yako wewe kwenye mitihani hii ambayo mmeiacha hapa?
Mimi labda kwa upande wangu niseme ya kwamba mtihani wangu umepita vizuri ya, japokuwa matokeo yanatoka baada ya muda, lakini kwa upande wangu mimi nina uhakika kwamba nitaperform vizuri basi na nitaweza kutoa matokeo yangu ambayo kidogo yanaeleweka ya. Kwa sababu naamini nilichokifanya, naamini nilichopambana nacho kwenye darasa, na naamini matokeo yatakapotoka basi jina langu litakuwepo.
Hivi msimu wenu wa wanafunzi wote ambao mlikuwa, hivi unaamini kuwa mna asilimia ngapi za kuvuka wote au kuna baadhi ambao watakaobaki?
Ya, kwenye section ya pedagogy pale bwana, walimu wanajituma na wanafunzi pia wanajituma. Ya, mimi nina imani ya kwamba wanafunzi wote tutapita. Yule aliyekuwa anasoma na juhudi na imani atapita ya. Kwa sababu sisi wote tunajituma, tunapenda kusoma ya, afu kichwa kidogo kimejaa, tuko vizuri ya. Ndio.
Pedagogy mko vizuri. Na una lipi la kuambia wanafunzi kwa jumla, kwa sababu tusitaki kuzungumzia tu section ya ualimu, bali nafikiri kuwa kwa hapa campus section ni nyingi sana. Na una lipi la kuambia maoni yako kwa mtihani huu hapa kwa section zote, na hata pia ushauri wako kwa wanafunzi, hata pia kwa walimu?
Ya, mimi labda niseme asante kwa sababu center ambayo tumefanyia mtihani wetu ilikuwa na utulivu ya, tulifanya mtihani wetu vizuri. Wale waliokuwa wanatusimamia walitusimamia vizuri, walikuwa watulivu, walikuwa wapole ya, msimamo wao ulikuwa mzuri. Basi niseme asante kwa hilo, na maoni yangu ni kwamba wasikate tamaa ya, wasikate tamaa, japokuwa kuna kile ambacho unaweza ukawa darasani ukakiona kimeenda tofauti au kikaa kigumu kwako ukasema kwamba mimi mtihani bwana mimi sijatoboa. Hamna, mtihani wenyewe unaeleweka, ni mtihani wa kuchagua vitu fulani pale, kwa hiyo unaweza kubahatisha chochote na Mungu akakusaidia ukapita. Kwa hiyo kikubwa ni kutokuwa na hofu na mashaka na kile ulichokifanya. Ya, mimi nawapa na washauri tu kila mtu ajiweke moyo, ajipe nguvu, Mungu atamsaidia tu na atatolewa, atatoka, atapata matokeo yake ambayo ni mazuri.
Asante sana. Si tuseme asante kwa hii kidogo ambayo umeweza kwenda na kutufafanulia kuhusu mambo ambayo mliweza kuyapitia kwenye mtihani wenu huu hapa wa taifa. Basi si tuseme asante na tumeshukuru sana ndugu yetu.
Yeah. Asante sana, na mimi nashukuru sana kwa kuja kuchota kidogo kwangu ya. Asante sana.
Asante sana.
BMP TV Professional Update.